Jeshi la Uhamiaji Tanzania na Jeshi la Uhamiaji la Jamhuri ya Watu wa China zimetiliana saini hati za makubaliano ili kuimarisha uhusiano wa kibiashara, ulinzi na uhamiaji baina ya mataifa hayo mawili. Utilianaji saini baina ya majeshi hayo umefanyika katika chuo cha kikanda cha uhamiaji Tanzania TRITA mjini Moshi, ambako naibu kamishna wa Jeshi la Uhamiaji la China Li Junji na mwenyeji wake Jenerali Kamishna wa Uhamiaji Tanzania Dr. Anna Makakala walitiliana saini hati hizo za makubaliano. Akizungumza na vyombo vya habari, naibu waziri wa mambo ya ndani Jumanne Sagini amesema baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuzuru China, kilichokuwa kimebaki ni jukumu la wizara husika kufuatilia kwa karibu namna inavyoweza kufaidika na uwekezaji huo wa China nchini Tanzania.
Utakumbuka miaka ya karibuni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoka akienda kwenye mataifa mengine na mataifa mengine akimpokea na wakizungumzia umuhimu wa kuweka mahusiano na mashirikiano baina ya nchi zetu mbili. Sasa Rais wa Tanzania na Rais wa China Jinping na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan walikubaliana kwamba tushirikiane. Sasa marais wakishamaliza, ni wajibu wa wizara mbalimbali kuona maeneo gani ya ushirikiano wanaweza wakaingia sisi na Jamhuri ya Watu wa China. Idara yetu ya uhamiaji wamekuwa wa mwanzo kabisa baada ya ziara ya marais kuanzisha ushirikiano wa kati ya idara ya uhamiaji Tanzania na idara ya uhamiaji upande wa Jamhuri ya Watu wa China, na kilichokuwa kinafanyika hapa ni kusaini makubaliano waliofikia idara zetu hizo mbili.
Aidha, Dr. Makakala amesema hati ya makubaliano baina ya uhamiaji wa mataifa yote mawili ni mwanzo mzuri wa mpango thabiti wa kubadilishana uzoefu kwa nia ya kujenga uchumi.
Sasa tutaanza kuyakuza zaidi kama mbali ya zaidi ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kupitia mafunzo, kupitia ubadilishanaji wa uzoefu, lakini pia taarifa mbalimbali, na hata pia saizi sayansi na teknolojia imebadilika, pia itatumika katika kukuza au kutekeleza yale ya Mheshimiwa Rais tumefungua nchi.
Kwa upande wake, Li Junji amekaririwa akisema ni hatua adhimu kuwekeza katika taifa la Tanzania.
刚才呢，马克卡拉局长向您和常务秘书也报告了这之前我们开展工作的情况，我都完全同意。我们共同认为，我们长期以来建立起来的移民管理机构之间的这种联系和合作，形成的友谊非常的珍贵。
Utilianaji saini huo unajiri baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuzuru nchini China ambako alikutana na Xi Jinping kuhusu uwekezaji katika nyanja mbalimbali nchini Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Watu wa China Xi Jinping aliweka bayana kuwa taifa lake haliwekezi katika mataifa ya Afrika kwenye miradi isiyo na maana, bali katika miradi ambayo itayasaidia mataifa hayo ikiwamo Tanzania.